Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumefanikiwa kutazama mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa raundi ya tatu, mchezo unaozikutanisha timu zinazounda kundi D, mchezo mkubwa sana ambao umekutanisha timu ya Madeama Sports Club kutoka Ghana dhidi ya timu ya Young African kutoka Tanzania, na mchezo umemalizika kwa timu zote kufungana bao 1-1, tukishuhudia bao la kwanza likifungwa kwa mkwaju wa penalty, na mkwaju huo umesababishwa na Dickson Job. Dickson Job amemchezea faulu mchezaji wa Madeama Sports Club na mwamuzi wakati kutenga tuta na wakaja kufunga timu ya Madeama Sports Club. Lakini pia Pacome Zouzoua amekuja kusawazisha bao hilo katika dakika 45 za kipindi cha kwanza na mchezo kumalizika timu zote zikiwa zimefungana bao 1-1. Na ukitazama hadi sasa Yanga michezo mitatu ambayo wamecheza wamevuna pointi 2, bado sio matokeo mazuri na wala sio matokeo mabaya kupitiliza, lakini kama leo wangepata ushindi wangekuwa na afueni. Wanao kazi kubwa kufanya katika michezo mitatu iliyobakia, zikiwemo michezo miwili ya nyumbani ambao watacheza katika uwanja wa Mkapa dhidi ya Madeama Sports Club katika uwanja wa Mkapa, dhidi ya CR Belouizdad katika uwanja wa Mkapa, lakini pia na mchezo mwingine watakaocheza dhidi ya Al Ahly huko Cairo, Egypt. Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa timu ya Yanga, baada ya matokeo haya ameandika ujumbe kama ifuatavyo: Alhamdulillah, si haba kupata pointi moja away. Ongereni wachezaji wetu, sasa ndio tunakwenda kucheza zile mechi za kufa au kupona, mechi mbili muhimu nyumbani. Kwangu mimi hii pointi ya leo ina thamani kubwa, na uzuri nilishajiandaa kiakili na kisaikolojia na kuandaa hata mashabiki wetu pia. Hatujapoteza bado wananchi, group liko wazi kwetu sote. Muhimu kwa sasa ni kuwapasua Madeama kwa Mkapa, kisha tuchukue tatu za wa Algeria. Inawezekana. Manara anakuambia inawezekana, na insha Allah itakuwa kwamba wanakwenda kuwapasua wa Algeria, wawapasue wa Algeria, wawapasue Madeama kwa Mkapa, wavune point 6, ukijumlisha na hizo mbili point 8. Yes, point 8 zinaweza zikawavusha. Group bado ni gumu sana, group bado liko wazi, yoyote anaweza akafuzu, lakini kutokupata point 3 leo imewaongezea kazi kubwa katika michezo miwili ambayo itafuatia. Lakini yoyote atakayepata matokeo zaidi katika michezo hiyo miwili mitatu, huyo ndiye atakuwa na tiketi zaidi ya kufuzu kwenda hatua ya robo finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu huu 2023 2024. Utakuwa na maoni yapi katika hilo? Shaka kwenye upande wa comment ya mini comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.